Kwa sababu kuimarisha afya na usalama mahali pa kazi kwa wafanyakazi ni safari. Sisi safari tumeshaianza na sasa hivi bado tuko njiani tunakwenda, na kitu ambacho tunatarajia kufanya ni kwamba tunataka tuone OSHA inakuwa taasisi kubwa ambayo itakuwa inashindana na hata dunia. Tunafahamu kwamba OSHA zipo katika nchi za Ulaya, zipo hizi nchi za Afrika hizi nyingi tuko sambamba. Kwa mfano kama Zimbabwe nao walikuwa mbele, tumeshawapita. South Africa wako mbele, tunataka tuje siku moja tuwapite. Wenzetu wa Kenya ni sawasawa na sisi. Nchi kama Burundi na Rwanda wao wako nyuma kidogo, lakini nao wako njiani kutufuata sisi tunakoelekea. Sisi tunataka tuone siku moja OSHA inakuwa taasisi kubwa sana ambayo kila mtu anatamani kuja kufanya kazi OSHA. Changamoto tunapambana nayo ni uelewa mdogo wa waajiri. Unapokuwa unawaambia vitu ambavyo wanapaswa kufanya kulinda afya za wafanyakazi, wanakuwa bado hawaelewi vizuri. Kwa hiyo sasa juhudi zetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawaelimisha kwanza waajiri waweze kuona umuhimu huu wa afya na usalama mahali pa kazi, na wale wakishaelewa sasa nguvu yetu itakuwa ni ndogo sana. Nilikuwa nawaeleza waheshimiwa wawakilishi hapa kwamba tunataka tuondoke ile kumfuata mtu nyuma kwamba atekeleze masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Tunataka wao wenyewe bila kusukumwa na mtu wapange mipango ya kutekeleza masuala haya. Sasa sisi tutakwenda pale kwa ajili ya kuangalia jinsi ambavyo wametekeleza. Badala sisi sasa hivi kuanza kila mara tunaenda kuwaambia wafanye, wanatakiwa wao wenyewe wafanye bila kusukumwa na mtu. Kwa hiyo changamoto iliyopo ni hiyo kwamba uelewa wao bado ni mdogo. Tunaashumu kwamba wakishaelewa kazi yetu itakuwa na rahisi, hata huku tunakotaka kwenda sasa kutakuwa ni kurahisi kwenda. Mafanikio ndio haya sasa, kwamba hapa tulipofika unaona kwamba watu wanakuja kujifunza. Hayo ni mafanikio, na wameona kwamba tumeshafika mahali ambapo wao hawajafika na wanatamani kwamba nao wafike mahali hapa tulipo. Hiyo ni moja katika mafanikio. Lakini lingine ni kwamba tumeweza kufikia watu wengi zaidi kuliko huko nyuma tulivyokuwa tunafanya. Tumeweza kiasi fulani kupunguza ajali zinazotokea mahali pa kazi, kupunguza magonjwa yanayotokea mahali pa kazi, na hilo ndio lengo letu kubwa. Kwa hiyo ni baadhi ya mafanikio ambayo tunaweza tukasema kwamba tumefikia. Kwa sababu watu wanaona jinsi ambavyo tunafanya na wanaona tunafanya vizuri, lakini pamoja na kwamba sisi bado tunaona tuna safari ndefu kidogo, sisi tunafurahi kwa sababu kwa mfano wale watu wa Zimbabwe walikuja hapa kwa sababu wale wana mchakato wa kutaka kuwa kama sisi, wakatoka kule Zimbabwe wakaja mpaka hapa kujifunza, na walivyokuja hapa tulifurahi sana kuonekana kwamba na sisi kuna kitu tunafanya. Kwa hiyo hata wenzetu wa Zanzibar walivyokuja tunafurahi na inaonekana kwamba tuko kwenye njia sahihi. Kwa maana hiyo ni kwamba tutaendelea kufanya jitihada kubwa zaidi ili tuweze kupata watu wengi zaidi wa kuja kujifunza jinsi ambavyo tunafanya vitu vyetu hapa ndani.
Najua mtakuwa mna malengo ambayo mmeyapanga na mnatarajia kuyafikia. Labda ni vitu gani ambavyo mnaviona bado havijakaa vizuri mkafikia yale malengo